Kwa majina naitwa Fire Constable Catherine Sambagi, ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Katavi. Leo tumeona tuje na mada ya madaraja ya moto ili watu watambue.
Yeah.
Huenda hawajui, wakiona moto wa ofisini na moto wa majumbani wao wanaweza wakautem kwa namna tofauti.
Mm.
Sasa sisi mioto tumeiweka kwa madaraja. Na madaraja haya yametokana na nini? Yametokana na vitu vinavyoungua. Yaani vitu vinavyoungua kwenye moto ndio vimeleta maana ya moto au vimeleta madaraja ya moto. Kwanza kabisa tuanze na moto wenyewe. Moto kama moto ili utokee unaundwa na vitu gani?
Naam.
Tunasema moto unaundwa na vitu vitatu ambavyo ni hewa ya oksijeni, chakula cha moto na hali ya joto. Hivyo vitu vitatu vikiwepo ndo moto una uwezo wa kutokea, maanake moto una uwezo wa kuwaka.
Naam.
Hewa ya oksijeni nadhani wote tunaijua, ni hewa hii ambayo tunaivuta.
Mm.
Chakula cha moto tunasema ni kitu chochote ambacho ukikiweka kwenye moto kinaungua, hicho tunakiita chakula cha moto. Lakini cha mwisho ni hali ya joto. Hali ya joto ni lile joto linalokuwepo pale linalosababisha sasa reaction itokee katika hivyo vitu vitatu. Kwa tunasema hivyo vitu vitatu vinaunda moto, na kupambana na moto lazima hapo kitu kimoja tukidisturb vibaki vitu viwili ili moto usiweze kufanyaje kutokea.
Yeah.
Sasa moto tumeugawanya kwenye madaraja matano, na madaraja haya ni vitu ambavyo vinaungua. Kwa hiyo kila daraja tutakalopita maanake mtu ajue kinachoungua ndo hicho kihusika kikuu.
Mm.
Daraja A, tunasema daraja A ni moto wa vitu vya kawaida. Vinavyoungua ni vitu vya kawaida. Vitu vya kawaida tulea mfano mavazi, nguo, mbao, viti, ndoo za plastiki, magodoro, yani tuseme kama ni nyumba hivi inaungua au chumba hivi kinaungua.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Ni vitu vya kawaida. Na kizimia moto sahihi cha moto wa daraja A ni maji. Ukiwa na maji tu unakuwa tayari wewe upo salama kabisa kwa ajili ya kupambana na huo moto, na huo moto ukazimika kabisa.
Mm.
Ukiwa na vizimia moto vya aina nyingine vina uwezo wa kuzima moto pia. Lakini hapa kikuu ni maji. Manake maji ukiyamwaga kwenye vitu vya kawaida vinavyoungua kwanza yatafikika kirahisi, lakini pia yataupoza moto na kuuzima moto kwa haraka. Kwa hiyo maji yanatosha kabisa, ni suluhisho. Labda uwe kwenye maeneo ambayo hakuna maji lakini una kizimia moto kingine. Ila unaweza ukawa na kizimia moto kingine, maji yakawa suluhisho la moto wa daraja A. Moto wa daraja B tunasema huu ni moto wa vimiminika vinavyoungua. Vimiminika vinavyokuwa vina uwezo wa kuwaka. Na vimiminika hivi mfano wake ni petroli, mafuta ya diesel, mafuta ya taa, spirit na alcohol. Kizimia moto sahihi cha moto wa daraja B, kwanza kabisa maji sio kizimia moto sahihi. Kwa maji tumeona daraja A yanafanya kazi, lakini maji kwenye daraja B hayafanyi kazi kabisa.
Mm.
Badala yake maji ukitumia kwenye moto wa daraja B utakuwa unachochea moto na hauzimi moto wako.
Moto.
Kwa hiyo unaweza kuzima moto wa daraja B kwa kutumia nini? Kwa kutumia vizimia moto ambavyo ni foam au povu zito ndio unaweza ukatumia, lakini pia unaweza ukatumia dry chemical powder kama itakuwepo. Hivi ni vizimia moto maalum kabisa ambavyo vinakuwa kwenye ile mitungi yetu, fire extinguisher.
Mm.
Ukiona imeandikwa dry powder una uwezo wa kuzima moto. Ukiona imeandikwa foam una uwezo wa kuzima moto. Ukiwa hauna hivyo vizimia moto, basi unaweza ukatumia mchanga mkavu na msafi. Kwa hiyo kama ni petroli kiasi kidogo tu ndio inawaka, basi unaweza ukatumia mchanga wako mkavu na msafi ukazima moto ule. Lakini ukiwa na kizimia moto cha dry powder kinaweza kufanya kazi. Ukiwa na kizimia moto cha foam kinaweza kufanya kazi. Ukiwa na kizimia moto cha carbon dioxide pia kina uwezo wa kufanya kazi kwa kuzima moto huo vizuri kabisa. Ila maji usisubutu kutumia katika moto wa daraja B. Moto wa daraja C. Moto wa daraja C tunasema hapa huu ni moto wa gesi, gesi inayoungua. Hapa gesi ndio inakuwa inawaka.
Mm.
Sio nguo, sio karatasi, sio mbao, ni gesi ndio inakuwa inawaka yenyewe.
Yes. Yeah.
Huu moto tumeuona mara nyingi kwenye yale magari ambayo yanasafirisha gesi, kwenye maviwanda yanayohusisha na uchakachuaji wa gesi, lakini pia hata kwenye mitungi yetu ya gesi majumbani. Kuna muda mtungi wa gesi unawaka, pale tunajua kabisa gesi ndio inawaka.
Mm.
Sasa unawezaje kuuzima moto huu? Tunasema unaweza kutumia foam au povu zito ukazima.
Mm.
Hiyo foam au povu zito watu wasije wakasema ni sabuni ya unga unachukua unachikicha unatoa povu.
Yeah.
Hapana, hiki ni kizimia moto au ni kemikali maalum kabisa ambayo imetengenezwa, matirio yake yanayotoka yanakuwa katika mfumo wa povu. Kwa hiyo yanakuwa na uwezo wa kuzima moto huo. Na mara nyingi tunakuwaga nayo sisi wenyewe Jeshi la Zimamoto na Uokoaji au ile mitungi yetu, mitungi ya kuzimia moto. Lakini pia una uwezo wa kutumia carbon dioxide. Kama mtungi wako utakuwa umeandika carbon dioxide, basi carbon dioxide inaweza kazima moto wa gesi. Lakini kama hautakuwa hauna, una uwezo wa kutumia mchanga msafi na mkavu.
Mm.
Lakini namna ya kuzima Kama ni mtungi wa gesi majumbani, ukitumia mchanga, manake ule mchanga unakuwa kama unaupiga ule moto. So unaumwagia tu kama unamwaga, hapana. Unakuwa kama unaupiga ule moto. Lengo pale unakuwa kama una disturb ule moto unapokuwa unawaka. Kwa hiyo ukiupiga mchanga kwa nguvu, unakuwa unaudisturb ule moto na ule moto unakuwa una uwezo wa kuzimika. Pia kwenye daraja C, maji sio kizimia moto sahihi. Yaani maji hauwezi ukazima moto wa gesi. Maji tukumbuke, maji unavomwaga yani yanakuwa yanaenda chini, afu gesi tujue kwamba gesi inakuwa imetawanyika. Kwa hiyo huwezi ukaipata gesi yote kwa kutumia maji. Yaani maji tuashumu unamwaga mwaga hapa, hauwezi ukaipata gesi yote. Kwa hiyo gesi itakuwa inaendelea tu kuwaka. Kwa hiyo hapo utaweza ukatumia gesi kwa gesi ambayo ni carbon dioxide, au unaweza ukatumia dry powder, unaweza ukatumia foam au povu zito, au unaweza ukatumia mchanga msafi na mkavu ikiwa hauna hivyo vizimia moto sahihi. Lakini pia kuna moto wa daraja D, huu ni moto wa vyuma, vyuma ndio vinakuwa vinaungua. Hapa tunaona watu wanaofanya welding au watu wanaoyeyusha vyuma huko maviwandani. Huu moto pia unatokea, chuma ndio kinakuwa kinaungua. Una uwezo wa kutumia vizimia moto vyote ambavyo vimehifadhiwa kwenye mitungi, fire portable extinguisher, kama kutakuwa kuna dry powder, kama kutakuwa kuna carbon dioxide, kama kutakuwa kuna wet chemical au foam. Lakini kama hauna, kuna mchanga mkavu na msafi unapatikana, basi una uwezo wa kuuzima moto huo. Kwa hapo tumeona madaraja manne, daraja A, daraja B, daraja C na daraja D na vizimia moto vyake sahihi. Kwa hiyo sasa hapo mwananchi anaweza akaangalia, huu moto wangu unaowaka, naweza kuutema katika daraja lipi? Je, hili ni daraja A na daraja A ni kizimia moto kipi? Akumbuke mwananchi anavyopambana na moto anatakiwa ajue moto unaowaka ni upi na je, kizimia moto chake ni sahihi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.